Nimeshindwa kulipa ada ya mtoto wangu kwa sababu ni maskini, similiki chochote, na ndio maana anashindwa kwenda, mimi nitalipa. Na wale waliopita niliwaambia hivyo hivyo hapa, lakini sitaki kuona kwamba mwalimu wa chuoni eti mnashindwa kulipa pesa 300 kwa wiki, mtoto wako anafundishwa Qurani hapa, elimu ambayo itakusaidia wewe na yeye, halafu eti wewe mzee unakaa pembeni, unakaa nyuma nyuma. Hamtaki kutoa mashirikiano na madrasa, mtakuja kujuta. Wallahi billahi taala, na afa kwa jina la Mungu, na Mungu anashuhudia, mtakuja kujuta kwa sababu ya umafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Mungu kashasema. Sawa? Siku hiyo ni siku ya kizaazaa. Hakuna ambaye atakuwa yuko salama, ambaye atakuwa anajiamini 100%. Sasa leo tukiwatengenezea mazingira hawa hapa, tutapata hapa na kule tunakokwenda, lakini leo tunaanza kuwa sisi wazazi hatushughuliki na watoto wetu. Sasa niwaambie kitu kimoja. Mara nyingi jukumu hili mababa wazazi wanakwepa majukumu yao kusimamia watoto wao, na ndio maana kwenye vikao hivi nakuta kina mama ni wengi, kina baba hawapo. Sawa, eh? Tunasema hapo kwenye majukumu mbalimbali, lakini je, kina mama niwaulize, haya tunayoongea hapa mnawafikishia waume zenu? Je, mnapowafikishia waume zenu haya wanayachukuliaje? Maana yake niseme hivi, kupenda vikao vyangu bora waje mababa kuliko hata kuja mamama. Wakija wazee wanaume kama mimi hapa, tutaelezana mambo ya ukweli, tutaambiana hapa, tutafahamiana. Lakini leo mzazi haja kupeleka wewe mama nenda, anachokifanya huko hakijulikani. Maana kama achuma miaka yote achuma ila hapati kuvunja siku moja akaja kwenye kikao hichi, itampunguzia nini katika maisha yake? Tunakuja kurekebisha tabia za mtoto wake. Narudia tena, kuvunja siku moja mzazi kuja hapa kwenye kikao hichi cha Afande Hamadi hapa akanisikiliza, nikaamsha hiyo akili iliyolala. Maana yake hapa tunakumbushana, fadhakir, si ndio? Tunakumbushana tu hapa, kila mmoja anakuwa anafahamu. Lakini tunapokumbushana sawa, tunapopeana haya lazima tuyasikie na tuyafanye kazi. Lakini leo naamini mama ama ukiondoka hapa mama unayaacha.